Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Unajua ya kuwa Mungu anakuwazia wewe mawazo mazuri. Ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Na ndiyo maana kila siku anakufundisha neno lake makusudi upate kumjua na kujua ni nini zilizo haki zako ili uweze kuzidai. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 66 mstari wa 3. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Daudi anaandika katika Zaburi, anasema tutoe tangazo, tuwaambie watu ya kwamba tunaye Mungu ambaye matendo yake yanatisha kama nini. Hakika hili ni jambo jema kutangaza kwa watu wote, ya kwamba sisi tuliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaye Mungu upande wetu. Mungu asiyefananishwa na mwingine yoyote, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu ambaye kila changamoto inayokuja anaweza kuitatua. Huyo ndio Mungu wetu, Mungu mwenye kutenda matendo ya kutisha, Mungu asiyefananishwa na mwingine yoyote. Unajua kuna hadithi fulani Biblia inaelezea kuhusu namna Mungu wetu alivyokuwa na nguvu. Biblia inasema kuna kipindi wana wa Israeli walikuwa wameingia vitani pamoja na taifa la Wafilisti. Na wakati wameingia vitani, wana wa Israeli wakawa wamelileta sanduku la agano ambako Mungu alikuwa anakaa kwa kipindi kile. Na walipokuwa wameenda kupigana wakapoteza lile pambano, na wale Wafilisti wakachukua sanduku la agano. Kwa hiyo neno linasema lile sanduku la agano wakaenda wakaliweka katika nyumba ya mungu wao anaitwa Dagoni. Na wale watu wakaenda wakalala. Asubuhi walipoamka, walipofika katika nyumba ya mungu wao, wakakuta ile sanamu ya mungu wao Dagoni imesujudu mbele ya sanduku la agano. Hii ni kuonyesha uweza wa Mungu wetu ni uweza usiofananishwa na Mungu mwingine yoyote. Hata Dagoni alinama mbele zake. Lakini wale watu hawakuelewa kwa kipindi kile. Kwa hiyo tena wakachukua ile sanamu ya mungu wao Dagoni wakaisimamisha tena, wakafanya shughuli zao, wakapumzika usiku. Asubuhi yake, yani siku ya pili, walipoenda kuangalia tena, wakakuta safari sio tu Dagoni ameanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano, lakini kichwa na vitanga vya mikono vya Dagoni vimevunjika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna mungu mwingine anaweza akasimama dhidi ya Mungu wetu. Hili ni jambo la kujivunia, jambo la kuwa na ujasiri katika kila changamoto. Mimi sijui unapitia changamoto gani, lakini hili ndilo ninalolifahamu kwa hakika, ya kwamba Mungu yuko upande wako na anataka akupiganie, anataka akutetee. Lakini ili aweze kufanya hilo jambo ni lazima wewe umruhusu. Kupitia maombi unaweza ukampatia Mungu ruhusa ya kuhusika maishani mwako, na kupitia kusoma neno unajua haki zako na namna gani ya kumruhusu. Kumbuka, Mungu aliye upande wetu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Hata hili unalopitia ni dogo kwake. Yeye anayo majibu ya kila changamoto. Yeye anaweza akatengeneza mlango katika kila mahala palipoonekana ni pagumu. Yeye ni Mungu, hakuna jambo gumu la kumshinda. Ni nini ambalo wewe unakutana nalo ambalo linakuumiza? Yeye yupo kwa ajili ya kukusaidia. Mungu aliye upande wetu ni Mungu mkuu. Neno linasema sehemu fulani, kwa maana yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Ni kweli na hakika. Mungu aliye upande wako, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna jambo gumu la kumshinda. Yeye anachotaka kwako ni umshirikishe. Kupitia maombi unampa ruhusa yeye kuingilia maisha yako, na hivyo anaweza kukupigania, anaweza kukutetea. Kwa hiyo hili ndilo nataka ulishike. Mungu aliye upande wako ni Mungu mkuu, na ili ahusike maishani mwako anakungoja wewe umpe ruhusa kupitia maombi. Fanyia kazi jambo hili na uone namna gani Mungu anakutendea.